Moto uliotokea katika kituo cha kulelea watoto kinachosimamiwa na serikali Guatemala kimewaua takribani watoto zaidi ya 20 huku wengine 25 wamejeruhiwa. Watoto takribani 60 wametoroka akisema kuwa wamekuwa wakinyanyasika. Bado haijafahamika ni nini chanzo cha moto huo, lakini taarifa za awali zinaonyesha kuwa uwezekano moto huo umewashwa kwa makundi na makusudi na wakazi wa nyumba hizo, kama wanavyoelezea afisa kikosi cha kuzima moto George Mario. Wabunge wa nchi hiyo wametaka uchunguzi wa haraka kufanyika kuhusu tukio hilo katika kituo cha Guatemala, huku rais wa Guatemala Jimmy Morales ametoa siku 3 za kuomboleza. Siku za nyuma makazi hayo yamewahi kupata lawama za kuwa kituo cha manyanyaso. Makazi hayo yamekuwa yakitunza watoto wapatao takribani 500 ambao yamekuwa wanaathirika na vurugu.